Ndugu mwenyekiti, tunaadhimisha siku ya wajane duniani kwa lengo la kutafakari na kuainisha changamoto zinazowakabili wajane na namna ya kuwakomboa kifikra, kiutamaduni, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Aidha, tunapongeza Umoja wa Mataifa kwa kutambua umuhimu wa wajane na kuitenga siku hii maalum kwa ajili ya wajane duniani. Ndugu mwenyekiti, siku hii inaikumbusha jamii kujipanga vema katika kuendeleza mipango na kuongeza juhudi zaidi katika kukabiliana na vitendo vya kikatili, unyanyasaji na kuwainua kiuchumi wajane ili wapate uwezo wa kiuchumi na kuzihudumia familia na wategemezi wao, kwa kuwa ndio muhimili pekee wa familia iliyoachwa. Kauli mbiu ya mwaka huu 2018 ni wajane tusibaki nyuma, kuelekea uchumi wa viwanda na malengo endelevu ya maendeleo 2030. Ikiwa na maana ya kuwataka wajane kufanya jitihada ya kushiriki maendeleo ya nchi na wadau hawana budi kuwawezesha kiuchumi na kifikra ili mchango wao uweze kuonekana katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Pia wajane wanatakiwa kuweka bidii katika kuanzisha viwanda vidogo na siku hii haina budi kutumika kuishukuru serikali ya awamu ya tano, mashirika na wadau mbalimbali wanaounga mkono jitihada mbalimbali za kuwawezesha wajane katika kuleta usawa wa kijinsia, kuinua ushiriki na wajane katika ngazi za kutoa maamuzi. Uwepo wa wizara, vikundi vya wajane na asasi za kijamii unadhihirisha nia ya serikali kuinua wajane. Pia inatuhamasisha kuongeza juhudi zaidi katika kuwekeza kwa wajane, tukiamini wanaweza, na pale ambapo hatujafanya vizuri siku ya leo itatukumbusha kuongeza jitihada zaidi kwa siku zijazo. Nakemea na kuionya jamii kuacha mila potofu, mfano kunyang'anya mali za wajane, kuozesha watoto wa kike katika umri mdogo, kurithi wajane na zingine zote zinazoweza kumdhoofisha mwanamke katika jitihada zake na kujikwamua kifikra, kiutamaduni, kiuchumi, kijamii na kisiasa.
La maadhimisho haya ni kutambua siku hiyo na kutoa nafasi kwa wadau kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za msingi kwa wajane, kuondoa aina zote za ukandamizaji ikiwepo kupoteza haki ya kumiliki mali, hali yao ya umaskini, mila na desturi zinazowakandamiza hususan zile za kurithiwa baada ya kufiwa. Kauli mbiu ya siku ya wajane kwa mwaka huu wa 2018 iliyopendekezwa na Umoja wa Mataifa inasema tuwape wajane ujuzi na mafunzo ya ujasiriamali. Aidha, Chama cha Wajane Tanzania TAWIA imeitohoa hii kauli mbiu na kuiweka isomeke: wajane tusibaki nyuma, kuelekea uchumi wa viwanda na malengo endelevu ya maendeleo 2030. Kwa hiyo wizara inaungana nanyi wajane Tanzania nzima kuadhimisha siku hii kwa kauli mbiu hiyo ambayo imetoholewa na wenzetu wa TAWIA. Mipango ya baadaye ya maadhimisho hii kiserikali, kama ambavyo mkurugenzi alishasema kabla ya kutoa maelezo yangu haya, wizara itaendelea kuipa umuhimu siku hii ili jamii ipate uelewa wa kuwawezesha wajane kumudu maisha yao baada ya kuachwa na wenza wao, badala ya jamii kuwa sehemu ya kuongeza matatizo kwa wajane baada ya kufiwa. Lakini pia kuwezesha na kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa wajane wanapata haki zao za msingi, kuainisha maeneo na takwimu za mila na desturi kinzani na haki za wajane, kuandaa mikakati na mipango shirikishi ya kutatua changamoto za kimaisha zinazowakabili wajane, kushawishi wadau kuchangia katika uendeshaji wa kiuchumi wa wanawake hasa kundi hili la wajane ili kuondoa umaskini wa kipato katika kaya zao na hivyo kumudu kuendelea na maisha yao katika kulea familia zao. Labda mwisho tu niseme kwamba wajane ni hali ambayo kila mtu inaweza kumkuta wakati wowote, na tunatakiwa kama jamii kuichukulia kama hali ya kupeana nguvu, ya kutiana nguvu, na sio hali ambayo ikimkuta mtu anakuwa mnyonge. Kwa hiyo serikali, kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali, Itaweka msisitizo katika suala la zile mila ambazo zinakandamiza wajane baada ya matukio ya kufiwa na kushirikiana na wadau kuiamsha zaidi hii siku ili iweze kutambulika, ili jamii iweze kupata uelewa wa kuwapa uwezo au kuwajengea uwezo wajane kuendelea na maisha badala ya jamii kuhusika katika kuwakandamiza.
Sasa niwapitishe kwenye manufaa gani tutapata, si ndio? Manufaa gani tutapata tunapokuwa tunaadhimisha hii siku ya wajane. Kwanza tunapata mahali pa kukutana, kufarijiana na kujiona unao wenzako, si ndio? Usione kwamba hii shida kwamba mbona mimi tu, hapana, ni swala ambalo linaweza likampata yeyote. Kwa hiyo unapokuwa na wenzako unapata faraja, inawajenga, mnaweza mkajua jinsi ya kusaidiana katika hali zenu, kwa sababu mna hali za kufanana, si ndio? Lakini kingine, faida, manufaa nyingine tutakayopata, tunaweza tukasaidiana kutatua changamoto za kimaisha kupitia vikundi, hata vyama vya kusaidiana, si ndio? Wengi mliojitambulisha walikuwa wanasema natoka kikundi cha wajane, si ndio? Kikundi cha wajane. Kupitia kule kuna vitu ambavyo mnafanyaje, mnasaidiana. Lakini tatu, tunabadilishana uzoefu na mbinu za kukabiliana na maisha mapya ya ujane. Maisha mapya ya ujane yana changamoto zake. Tukikutana pamoja hivi tunapeana mawazo. Hapa nifanyeje? Hapa tufanyeje? Mimi mwenzenu nina shida hii, unaweza kwa kuwaambia, si ndio? Si unaona ukiwa na shida moyoni alafu ukakosa mtu wa kumwambia inapokuwa ngumu. Lakini ukiwa na wenzako wa kuambia unakuwa na faraja, unakuwa na hali vizuri kwamba watakupa mawazo tufanyeje hapa. Na yule mwenye hali inayofanana na wewe, mwenye shida inayofanana na wewe ni rahisi zaidi kukushauri kuliko mtu ambaye hana shida ya aina hiyo. Kwa hiyo kupitia haya maadhimisho tutaweza kupeana wale tunaofanana kwenye shida zetu.